Kwingineko, mtazamaji, huku serikali ikijizatiti kufungua vyuo anuwai kuwawezesha vijana kielimu, sasa baadhi ya maeneo bunge hapa Nairobi yanaonekana kupiga jeki juhudi hizo za serikali kuhakikisha elimu ya ufundi inatolewa kwa vijana. Mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan amesema vijana wameishi kusahaulika kwa muda mrefu na umewadia wakati wa wao kutumia fursa hii kupata ujuzi wa kutosha ili kujikimu kimaisha, huku akisema mradi huu wa serikali utawezesha kundi kubwa la vijana kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira nchini.
Ni ID yako. Hapo tuko sawa?
Jumla ni vijana na wasichana 1694. Hakuna eneo lolote hapa Nairobi au kokote ambapo mimi napajua ambapo vijana wamepata fursa kama hii, idadi kama hii. Kwa hivyo naomba mjitahidi, mjikaze, mmalize. Tafadhali msitoke katikati ya hii training. Nawaomba sana, na hatutawaacha tu leo leo na kuwasindikiza, tutakuwa nanyi siku zote. Mtakapomaliza njoni mnione, mniambie mmefanikiwa vipi, mnataka nini, ni msaada gani mnataka, technical tools gani mnazotaka, na mimi nitakuwa tayari kuwasukuma. Nataka mtilie maanani digital training na digital technology na artificial intelligence, kwa sababu hiyo ndiyo maendeleo ya siku zijazo. Tusiachwe nyuma kama nchi.